Mna mbunge kazi yake kupiga makofi. Nilimwona mimi kwenye sherehe ya Mwenge anaposti posti picha, nikasema huyu ana akili mtoto huyu. Ukiona mpaka leo moto unatembezwa barabarani, moto, moto, Mwenge ni moto, moto unatembezwa barabarani, alafu waziri mkuu akaja hapa kupokea moto. Maafande hawa wanakesha, wanalinda moto. Sisi ni machizi nyie, nakwambia sisi ni machizi. Sisi kama umeelewa people, hebu niambie, askari anaamrishwa akalinde moto, moto peoples. Anakuja waziri mkuu na ndege ya serikali na delegation, anakuja kuuzindua moto. RPC na mkuu wa mkoa anakuja kupigia saluti moto. Maafande tuki, tuki, tuki. Afande nini? Mwenge, moto, moto. Hivi hivi hivi, unajua nyie, sikiliza, utakuja kufanyika utafiti nchi tukiwa tupo. Utafiti utasema hivi, kuna wakati Tanzania iliongozwa na machizi na Watanzania walikuwa machizi. Moto. Unakuta afande wanakimbiza moto. Nini? Moto. Kuna vijana walitaka kupita nao Arusha. Sana wale. Nilisikia tu ni taarifa habari niko Dodoma. Arusha. Jeshi la polisi limezuia jaribio la kutaka kuiba mwenge wa uhuru. Nilijisikia vibaya ile zuio kutokea. Na wale wapiganaji kila nikienda mahali huwa natangaza, jamani, wale masela kama mko hapa, naomba niwajue kwa sababu nawaheshimu sana. Na siku wa mwenge mkiupata kwa bahati mbaya, mteja nipo. Nimesema sio kuiba, mkiupata kwa bahati mbaya. Mimi sitaki makesi, nimechoka na makesi. Basi ni wote kwa ndugu yangu, wewe kila yule, nimesema kwa bahati mbaya. Mkipata, sababu fikiria, unatumia bilioni 5 kutoa mwenge da, unafika hapa, waziri mkuu anatoka Dodoma, anakuja na ndege ya serikali ya watu 60, analindwa. Anakuja mkuu wa mkoa ya kanda kaskazini, wanatumia magari na watoto wanaambiwa wasiende shule, na nyie mnachangishwa fedha na mnaenda kujipanga barabarani na vimatawi hivi. Machizi sisi. Ukiona bado nchi hii moto hauoni unatakiwa kwenda kwenye makumbusho na nyie mnaenda kushabikia, sisi hatuko sawa sawa. Na unagundua ama ni chakula tunachokula ama ni elimu tuliyopewa.